Fakullu amal, kwa hiyo kila mwanadamu anapofanya jambo lake duniani, wallahi ajifanyie yeye mwenyewe. Subhana, wewe kila unachofanya kumfanyia ndugu yako Muislamu wajifanyia mwenyewe. Unaposamehe wataraji kusamehewa na Allah, unaposaidia wataraji kusaidiwa na Allah. Ndugu zangu, haya ni ya duniani, njoni muangalie akhira, njoni muangalie akhira. Huyu mwenye kusaidia watu duniani hali yake itakuwaje? Sikilizeni hadithi ambayo yaelezwa au maneno ya sahabiyul jalil Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, asema: yuhsharu an-nas yawm al-qiyama a'ra ma kanu qat wa ajwa ma kanu qat wa adhma ma kanu qat wa ansab, faman kasa lillah kasahu Allah, wa man at'ama lillah at'amahu Allah, wa man saqa lillah saqahu Allah, wa man afa lillah afahu Allah. Asema Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakiwa uchi, hawana nguo, wakiwa na njaa, wakiwa na kiu na wamechoka. Yule atakayevisha duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kasahu Allah, Mwenyezi Mungu atamvisha yaum al-qiyama. Angalieni ndugu zetu tunaoishi na wao Waislamu walio vijijini, wallahi hawana nguo za kuvaa. Dada yangu umejaza kabati nguo nyingi, nyingine paka umezisahau. Man kasa lillah, atakayevisha hapa duniani kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kasahu Allahu yawm al-qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atamvisha yeye siku ya Kiyama. Waman at'ama lillah, na atakayelisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamlisha yeye siku hiyo atakapofufuliwa na njaa. Na mwenye kunywisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala atamnywisha yeye. Ndugu zangu, dada zangu ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku mali, fikirieni ndugu zenu. Ibada ya saumu yatosha kukufanya uhisi njaa kwa nusu ya siku. Basi kuna ndugu zako ndio maisha yao kila siku wana njaa, na wako na sisi majirani. Na ni Uislamu gani tushibe na ndugu zetu wana njaa? Na kama hatutawasaidia hapa duniani, nani atakayetusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kile chakula chako unachokiweka firijini ukingojea kukila siku ya pili, kwa nini kikae firijini wasile ndugu zako? Kile chakula chako unachokimwaga, kwa nini ukimwage wasile ndugu zako? Utamwambia nini Allah yaum alqiyama? Mwenyezi Mungu atakapokuambia ya abdi ju'tu falam tut'imni, mja wangu nimeshikwa na njaa hukunilisha, utamwambia ya Rab ju'ta wa anta almalik, wewe ushikwe na njaa na wewe ni mfalme ya Rab. Mwenyezi Mungu atakwambia hukujua kuwa kuna mja wangu fulani ana njaa na hukumlisha. Madha naqulu lillahi tabaraka wa taala juu ya vile vyakula tunavyofanya israfu juu yao. Waislamu hawafanyi israfu ila katika mwezi mtukufu Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kulu washrabu wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, kuleni mnywe, kuleni na mnywe, lakini msifanye israfu. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi wenye kufanya israfu. Waman saqa lillah saqahu Allah, na atakayenywisha kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu atamnywisha. Wallahi tumekwenda sehemu watu walikuwa hawana kisima. Ramadhani iliyopita watu walikuwa hawana kisima, watoto wakitoka kilomita 6 na mitungi kwenda kutafuta maji. Waislamu hata fil masjid laysa indahum ma, msikiti wanaoswali hawana maji. Tukaja tukawaeleza ndugu zetu, alhamdulillah, akatoka Muislamu akaenda akachimba kisima, jazahullahu khairan, na wallahi na namkumbuka, na hii ndio sadaqatun jariya. Kam amewafurahisha waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye Allah atamnyisha yawm al-qiyama biidhnihi wa karamihi. Allah subhanahu wa ta'ala atamnyisha. Na kuna sehemu nyingi Waislamu hawana maji, na leo tusikia Muislamu anaweza kumnyia Muislamu mwenzake maji, jirani akamnyia Muislamu mwenzake maji, au akamsemea hachoki huyu na kila siku na mtungi ataka maji. Maji wamsemea ndugu yako Muislamu, sio yako. Maji ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, maji ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasirika kwa kutoa maji, wamsemea ndugu yako jirani yako Muislamu kwa kumpa maji. Nenda rudi kila sana kigeleni ataka maji, hawachoki kuomba hawa maisha yao. Allah subhanahu wa ta'ala angekausha ardhi yake akasimamisha mbingu siteremsha mvua, ungepata wapi hawa maji? Afara'aytum al-ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu min al-muzn, ninyi ndio mlioteremsha hao maji. Allah subhanahu wa ta'ala ndio aleta. Faman saqa lillah, atakayenywisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, saqahu Allah, Mwenyezi Mungu atamnywisha yeye siku hiyo watu watakapofufuliwa na kiu nyingi. Waman afa lillah, na atakayesamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, afahu Allah, Mwenyezi Mungu atamsamehe. Tusiweni wagumu, tusiwe na roho ngumu kuwasamehe ndugu zetu Waislamu. Ayi islamun hadha taishin, dada yangu, mwaka miwili huzungumzi na Muislamu mwenzako, huzungumzi na baba yako, huzungumzi na mama yako, huzungumzi na dada yako, huzungumzi na kaka yako, sana sanatain arba sanawat, wataraji nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Tuwe na vifua Za kusamehe, tuweni na nyoyo za rahma ili tutaraji kurehemewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Dada zangu, matendo yote haya mema tunayoyafanya sisi kuwafanyia ndugu zetu, hatimaye tujifanyie sisi wenyewe nafsi zetu. Kila unalolifanya kumfanyia ndugu yako, basi wajifanyie nafsi yako. Na mwezi mtukufu Ramadhan ndio mwezi wa mashindano juu ya hayo, ya watu kushindana kwenye kheri na baqiyatu taat kama dhikrullah والدعاء وقراءة القرآن وإقام الصلاة. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ulaika yusari'una fil khairat, ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun, hao ndio wanaokwenda mbio katika kuyafanya mambo ya khairi, wa hum laha sabiqun, na wao wanashindana kwenye hao. Undugu wa Kiislamu, undugu wa Kiislamu dada zangu, si mujarrad mashair, sio hisia tu za kusema ndugu yangu ndugu yangu, bal undugu wa Kiislamu af'al. Af'al ni matendo ambayo na lawazim zinaopelekea kuuleta huo undugu wa kiimani wa kikweli, watu kupendana, watu kunasihiana, watu kupeana, watu kusaidiana. Na hiyo ndio maana ya almuslim akhul muslim. Katika mwezi mtukufu Ramadhan unakuwa tofauti zaidi kwenye jambo hili, kwenye kusaidiana Waislamu. Mwenye kumfuturisha Muislamu ana ajri yeye na ana malipo kama yule aliyefunga. Yeye ana malipo yake ya kufunga na ana malipo ya yule aliyemfuturisha. Wa hadhihi fadlullah yutihi man yasha. Alhamdulillah, kuna Waislamu mashaallah, ikiingia katika mwezi mtukufu Ramadhan, hamu yao ni kufikiria ndugu zao. Hamu yao Ramadhani ikiingia ni kufikiria ndugu zao, nitafanyaje na ndugu zangu, na wao wale kama ninavyokula, na wao wanywe kama ninavyokunywa, na wao wavae kama mimi ninavyovaa. Yani hii ndio hamu yake. Bas daiman fi al-layl wan nahar yabhath, amshike huyu amshike yule, jazahumullah khair, Mungu awajaze khair. Hamu yao hawataki washibe wao, Waislamu wenzao wana njaa. Wa ayu islam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema laysa bimu'min billadhi yashba wa jaruhu ila janbihi ja'i, si Muislamu, hana imani mtu ambaye ataweza kushiba na jirani yake maskini ana njaa naye hajakula. Katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi unaokuja na picha tofauti ya kusaidiana, ya kutoa sadaka kwa wingi, ya kutoa zakawati, ya watu kuitikiana mito, kushirikiana kwenye maombi na mengine mengi. Kwa hiyo Waislamu wanapofikiria saumu tu, ile ibada ya saumu kwamba watu wafunga pamoja na wafungua pamoja, hii ni ishara ya kuonyesha umoja wa Waislamu. Watu wanaswali tarawih jamaa pamoja, ni ishara ya kuonyesha ule umoja wa Kiislamu. Kumalizia,